Uhusiano baina ya Rais William Ruto na naibu wake wakati huo ulikuwa umedorora kufikia kiwango kwamba hao walitumika kwa nia labda ya kumbandua.
Ilikuwa mpango ulikuwa tuchome bunge, moto iwake, kuwe na hisia kabisa za watu kukasirika na kusema imefika mwisho. Unajua wakati nchi inaenda kuporomoka na kukwisha, haianzangi na vita kama ile unaona kwa mfano nchi kama ya Sudan ama mambo kama hiyo. Huanza na mambo kidogo, kuna kidogo, alafu kisha inasogea na inatembea mji wote. Kwa hivyo hapa bungeni ilifaa kuwa ni bunge hii liteketee, alafu kisha ichemshe na ifanye watu wakasirike na kusema ni kweli kabisa watu hawa ama administration hii tumechoka naye. Kisha baada ya kuchoma hapa tuelekee State House, twende tuichome pia na tuseme basi serikali hii imekwisha, hatutaki rais aondoke na mambo kama hayo, alafu tuone kile ambacho kitafanyika.
Hata siku hii ya leo, kiongozi, unaamini kwamba Wakenya wana imani na bunge?
Yeah. Wakenya kuwa na imani na bunge? Ndio.
Bali tuna siasa.
Wakose imani kivipi? Na kila siku tuna shughuli ambazo zinaendelea hapa bungeni. Tunapokea petitions kutoka wananchi, wanatutumia, wanasema tafadhali chunguzeni jambo hili ama lile. Tunafanya miswada ambaye imeletwa na wawakilishi wa wananchi ambao wametumwa, tafadhali nenda bunge zungumza kuhusu jambo hili ama lingine. Unajua nchi yetu pia lazima mtu azoee mambo fulani. Kuna wale ambao wanazungumza lakini kwa sauti ya juu sana mpaka wanafikiri wanazungumza kwa niaba ya taifa mzima la Kenya. Mimi naweza kukuambia kwamba mimi ni mwakilishi wa wananchi na wana imani na kazi ile ambayo inafanyika hapa katika bunge. Ndiposa wananituma kila siku baada ya nyingine mambo moja ama nyingine kuambia tafadhali peleka hii bungeni, mtusaidie, mtupitishie.